Mohamed Dewji ambaye ni mfadhili mkuu wa klabu ya Simba alishasema toka hapo awali ya kwamba ndani ya klabu ya Simba kuna utapeli na janja janja ambazo mara kadhaa zimekuwa zikifanyika katika kusajili wachezaji. Mara baada ya wekundu wa Msimbazi kupoteza matumaini ya kubeba kikombe chochote kile ndani ya ligi kuu ya NBC, lakini katika vikombe vyote wekundu wa Msimbazi mpaka hivi sasa taa nyekundu imewaka kwamba hawana kikombe ambacho wanaweza wakakibeba. Nini mnaweza kutuambia mashabiki tukawaelewa baada ya leo kuhitimisha msimu Simba ikikosa makombe yote? Simba imekosa ubingwa wa ngao ya jamii, imekosa ubingwa wa Mapinduzi, imekosa ubingwa wa ligi kuu, imekosa ubingwa wa klabu Afrika, na sasa tumebakia na Super League tu, iwe mwanzo na mwisho kuleta utapeli katika usajili wa wachezaji. Ni ukweli usiopingika, wachezaji wa Simba kwa 80% hawana sifa ya kutumikia klabu hii. Usajili msimu huu ulikuwa ni wa kitapeli tangu klabu yetu ifanye mageuzi ya kimfumo katika kipindi cha miaka 10 hivi iliyopita. Tuliletewa wachezaji magalasa na free agent wengi ili kuziba macho ya wanasimba kisa chaguzi, lakini ni kweli mtupu kwamba mwekezaji wetu Dewji alituchuza akishindwa kutoa pesa ya usajili. Amekuja kurudi baada ya kuona timu imefuzu kwenda makundi ya klabu bingwa kwa kuwa huko kuna maokoto. Ukweli huu mchungu unatakiwa kuambiwa wazi kwamba Simba sio familia yake anayoweza kuifanyia chochote cha ajabu na cha mzaa, asikosolewe. Huyu alisusa alipoona timu imefuzu kimiujiza tu akarejea. Hebu tukubaliane jambo moja, Mohamed Dewji anamiliki hisa 49%. Kama hajazilipia, kwa nini milango isifunguliwe ziuzwe kwa mwekezaji mwingine atakayeweka mzigo wa kutosha na tukaepuka hii suasua ya kimanyema? Kama hilo ni gumu kuuza hisa kwa kuwa alishalipia kwa njia ya kiini macho cha hundi, basi tukubaliane hisa za wanachama 51% zitolewe kiasi ziuzwe kwa wawekezaji mwenza kama mwanachama, ili tuanze kuonekana tumeshikilia hisa 51 wakati hatuna hata hela ya usajili wala ya kuendesha klabu. Zina faida gani kuonekana wanachama tuna hisa hizo ikiwa hazileti pesa? Viongozi wa Simba, acheni urasimu, fungueni milango ya wadau wapya waingie katika klabu wawekeze pesa. Lakini vile vile serikali, wizara ya michezo na wizara ya biashara na uwekezaji, acheni urasimu. Simba na Yanga sio mali ya kisiasa wala sio vitengo vya CCM. Vilabu hivi dunia ya leo ni biashara ya uwekezaji. Malizeni mchakato wa mabadiliko. Simba haistahili kusajili mchezaji wa milioni 100 au 150. Wachezaji wa bei hizo wanastahili Namungo, Azam na Ihefu huko. Simba hadhi yake ni mchezaji wa milioni 400 na kuendelea. Hayo yamesemwa na Yeriko Nyerere, ambapo ameongea mengi kuhusiana na ambacho kimeendelea kutokea ndani ya klabu ya Simba, hasa baada ya kupoteza matumaini ya kubeba kikombe chochote kile. Amerusha moja kwa moja mikuki kwa Mo Dewji, lakini pia kwa Mangungu kwamba uongozi unateteleka na ndiyo sababu kubwa ya kufanya usajili kwa 80% ya wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea ndani ya klabu ya Simba. Unadhani Yeriko Nyerere ana usahihi kiasi gani kunyoshea vidole vyake vya tuhuma uongozi wa klabu ya Simba ya kwamba kwa asilimia kubwa unahusika katika janja janja kuleta wachezaji kwa viini macho ili tu kufanya suala lao la uchaguzi lipite. Alitangazwa Manzoki ya kwamba atakuwa mwekundu wa Msimbazi, lakini hilo halikuweza kufanikiwa. Wachezaji wengi ambao ilizaniwa kwamba watasajiliwa ndani ya Simba, lakini wengi haikufanikiwa. Yote hayo anayataja kuwa ni mapicha picha ambayo yaliletwa ili uongozi masuala ya uchaguzi yapite. Baada ya hapo vini macho viendelee. Una maoni gani kuhusiana na hichi kitu? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Alipoona timu imefuzu kimiujiza tu akarejea. Hebu tukubaliane jambo moja, Mohamed Dewji anamiliki hisa 49%. Kama hajazilipia, kwa nini milango isifunguliwe ziuzwe kwa mwekezaji mwingine atakayeweka mzigo wa kutosha na tukaepuka hii suasua ya kimanyema? Kama hilo ni gumu kuuza hisa kwa kuwa alishalipia kwa njia ya kiini macho cha hundi, basi tukubaliane hisa za wanachama 51% zitolewe kiasi ziuzwe kwa wawekezaji mwenza kama mwanachama, ili tuanze kuonekana tumeshikilia hisa 51 wakati hatuna hata hela ya usajili wala ya kuendesha klabu. Zina faida gani kuonekana wanachama tuna hisa hizo ikiwa hazileti pesa? Viongozi wa Simba, acheni urasimu, fungueni milango ya wadau wapya waingie katika klabu wawekeze pesa. Lakini vile vile serikali, wizara ya michezo na wizara ya biashara na uwekezaji, acheni urasimu. Simba na Yanga sio mali ya kisiasa wala sio vitengo vya CCM. Vilabu hivi dunia ya leo ni biashara ya uwekezaji. Malizeni mchakato wa mabadiliko. Simba haistahili kusajili mchezaji wa milioni 100 au 150. Wachezaji wa bei hizo wanastahili Namungo, Azam na Ihefu huko. Simba hadhi yake ni mchezaji wa milioni 400 na kuendelea. Hayo yamesemwa na Yeriko Nyerere, ambapo ameongea mengi kuhusiana na ambacho kimeendelea kutokea ndani ya klabu ya Simba, hasa baada ya kupoteza matumaini ya kubeba kikombe chochote kile. Amerusha moja kwa moja mikuki kwa Mo Dewji, lakini pia kwa Mangungu kwamba uongozi unateteleka na ndiyo sababu kubwa ya kufanya usajili kwa 80% ya wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea ndani ya klabu ya Simba. Unadhani Yeriko Nyerere ana usahihi kiasi gani kunyoshea vidole vyake vya tuhuma uongozi wa klabu ya Simba ya kwamba kwa asilimia kubwa unahusika?